Habari gani mtazamaji wa Uhondo TV, nikukaribishe siku hii ya leo ikiwa ni siku ya tarehe 20 mwezi wa 5 2021, siku ya Alhamisi. Sasa tumekutana kwa ajili ya kutazama vichwa vya habari vya gazeti, na hii si nyingine bali ni kibandani ya hapa hapa Uhondo TV, sehemu ambayo tunakutana kwa ajili ya kutazama vichwa vya habari vya gazeti ambayo yameandikwa siku hii hapa ya leo. Karibu tuwe sote. Mimi ni Imani Charles, niko na director Kevin Kimonga, lakini pia yupo Rahima Habibu ambaye atakuja kusoma baadhi ya magazeti hapa hapa kibandani ambayo tuko nayo siku hapa ya leo. Karibu tuwe sote kujua yapi ambayo yameweza kuandikwa. Moja kwa moja sasa tuanze kutazama vichwa hivi vya habari vya gazeti, na hapa nalo gazeti la Mwananchi lenyewe hapa kwa kulitazama tu limeweza kuandika habari kubwa inayosema Mara C DPP kikangoni, Mpango Majaliwa Ndugai waonya kutojipa uraisi, kuacha kuwaonea wananchi, jaji mkuu amtemea nyongo DPP, mrundikano wa kesi kongwe, wanasheria wafunguka mazito, mashehe wa uamsho waibwaga serikali. Habari hii utakuta katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Bawacha vitani, vigogo Chadema yawapa mzigo kumkabili Ndugai kina Halima Mdee. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Maumivu vilio luku vya tikisa kila kona, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Habari picha inaonyesha hapa wakazi wa jiji la Mwanza wakiwa kwenye foleni katika ofisi za shirika la umeme Tanzania TANESCO wilaya ya Manyamagana kununua umeme baada ya mfumo wa luku unaotumika kununua nishati hiyo kupata hitilafu nchi nzima tangu Jumatatu Mei 17. Habari hii utakuta na gazeti hili la Mwananchi imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Mahakama Kuu ya ukataa wosia wa marehemu Mengi, habari katika ukurasa wa 3. Mbowe na Mnyika wagawana mikoa, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Kichana gazeti la Mwananchi, nalo gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi limeandika wizara kujenga kilomita 1880 za mkongo wa taifa. Rais Samia anika sababu za kuwapangua Kafulila Mongela, habari katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Makamu wa Rais akemea viongozi walevi na wazinzi, habari katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi limeandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo inaonekana kwenye gazeti hilo. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania mikononi mwangu ndo niko nalo hapa, na kama ambavyo inaonekana lenyewe habari kubwa imepambwa na habari inayosema Samia awabadilisha vituo wakuu wa mikoa wawili, Waziri Kalemani amsimamisha kazi kigogo wa TEHAMA TANESCO, Dr. Mpango ataja sifa za kiongozi bora, habari katika ukurasa wa 10. Ndugai awafyatua wakuu wa mikoa wanajifanya maraisi, habari katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti ya Tanzanite Fahari ya Tanzania. Mapinduzi makubwa sekta ya mawasiliano, habari hii utakuta ndani ya gazeti ya Tanzanite Fahari ya Tanzania limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kwa uzuri kabisa, na kama ambavyo inaonekana hapo taarifa hiyo. Geukia gazeti lingine ambalo liko hapa, gazeti la Uhuru Kweli Daima. Hapa lenyewe limeandika nondo 15 za Rais Samia. 10 idadi ya wakuu wa mikoa wapya walioapishwa na Rais Samia jana. Kizaazaa cha luku chasimamisha vigogo watatu. Habari ndani ya gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Hotuba ya waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari ipo ndani ya gazeti la Uhuru Ukweli Daima, utakuta imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Huduma miamala kupitia simu ufanisi wazidi kuongezeka, habari katika ukurasa wa 2. Simba wawili waonekana makazi ya watu, DC yaonye, habari katika ukurasa wa 6. Rais Samia ahuzunishwa vifo vya makada wa CCM. Ujenzi wa bandari shirikishi Zanzibar kuanza, habari ndani ya gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima kama ambavyo limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo na taarifa nyinginezo nyingi utazikuta ndani ya gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe hapa habari kubwa limeandika Spika Ndugai aonya ofisi ya DPP na TAKUKURU, asema kumekuwa na uonevu mkubwa, awashukia wakuu wa mikoa wilaya kujiita maraisi. Jaji mkuu naye awafunda anika mrulikano wa kesi Kisutu, habari katika ukurasa wa 4. Kilicho isibu luku ni hiki, serikali yaomba radhi, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Dr. Mpango aonya viongozi kutumia madaraka kuonea watu, habari katika ukurasa wa 4. Samia abadilisha vituo Mara, Simiyu na Arusha, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mshtakiwa kesi ya udanganyifu afariki, habari katika ukurasa wa 11. Mwanafunzi wa kike akutwa amejinyonga wapi huko, habari hii ya kusikitisha utakuta ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wa 16.
Taarifa hiyo imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Sasa mwachie Raima Habibu atazame vichwa vya habari vya magazeti machache ambayo yuko nayo kabla sijaja kuhitimisha. Tazama vichwa vya habari vya magazeti, andika habari za michezo pamoja na burudani.
Na katika gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, habari mpya ni kwamba Samia ampangua Kafulila na Mongela, awaapisha maarasi wateule, awapa agizo. Mpango Majaliwa Ndugai wafunguka, Luku ya tumbua tatu TANESCO, Dr. Kalemani ampa mtihani mkurugenzi. Hii habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Jiji. Mbunge amwomba Dr. Ndugulile anusuru ndoa. Hii habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Na Rais Mwinyi atoa msimamo ujenzi bandari mpya. Hii habari inapatikana ukurasa wa 2. Na katika michezo, aliyekataa bao la Yanga atimuliwa. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii imeandika kwamba Luku yaponza vigogo, wabunge ibana serikali, waziri atinga TANESCO. Hii habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Na maarasi waonywa kujigeuza miungu watu, ulevi na uzinzi. Hii habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Na Chadema achagua warithi wa kina Mdee. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Na katika michezo, ama zao ama zetu. Hii habari inapatikana ukurasa wa 24. Na Mwinyi abainisha mgogo wa walimu uliotikisa serikali, ukurasa wa 3. Na mwanafunzi aliyedaiwa kumtoroka sista kanisani akutwa amejinyonga. Hii habari inapatikana ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ninavyokamilisha katika magazeti machache, na namrudishia Emmanuel Charles kukamilisha katika habari za michezo.
Asante sana Raima kwa taarifa hizo za magazeti hayo ambayo umeweza kutupitisha hapo kwa ufupi. Sasa tugeukie magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani. Kama kawaida, gazeti la Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, habari kubwa limeandika picha linaanza sasa, mbio za ubingwa zaanza upya. Yakuba amefikisha mabao 7 na assist 4 kwenye ligi kuu bara. Cheki tips kali za kubeti upige mkwanja. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Mzuka wa Morrison ni balaa. Habari ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo pamoja na burudani. Arteta funguka beki mpya. Mwanaspoti hilo limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Tatu bora ligi kuu bara hapa Simba wakiwa wanaongoza michezo 25 alama 61. Yanga nafasi ya pili michezo 29 alama 61. Azam nafasi ya tatu alama 57 michezo 29 sawa na Yanga. Habari ya ambayo imeweza kuandikwa hapo, lakini habari nyingine ambazo zimeandikwa kwenye magazeti haya ya michezo ni gazeti la Sport Extra leo Alhamisi. Habari kubwa limeandika panga kubwa linapita Yanga, Nabi awataja wanaobaki pointi 61 02 Yakuba Kisinda wapeleka shangwe kwa wananchi. Simba ya tamba ama zetu ama zao. Gomez sema tutauwasha moto kweli kweli. Kaseke bado nipo sana Yanga. Gomez akabidhiwa mastaa 6 Simba. Lamine Moro awekwa kitimoto Yanga. Habari ndani ya gazeti la Sport Extra leo limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo, na hivyo ndivyo ambavyo gazeti hili na tufanye sasa tuhitimishe kwa ujumla katika vichwa vya habari vya magazeti ndani ya Kibandani siku hapa leo, kama ambavyo tumeweza kutazama kwenye magazeti hayo yote. Asante sana kwa kutufuatilia Kibandani siku hapa leo, na asante kwa kuwa karibu nasi. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Kikubwa tu usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa taarifa mbalimbali hapa hapa Uhondo TV. Tukutane tena kwa taarifa nyingine hapo baadaye na wakati mwingine kwa taarifa ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri. Mimi ni Emmanuel Charles, nilikuwa na Rahima Habib ambaye ulimsikia akipitisha kwenye baadhi ya magazeti ambayo yamekuwepo siku hapa ya leo. Kama kawaida tukutane. Aliyesimama nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Hadi hapo kesho tena ndani ya Kibandani ya Uhondo TV. Usisahau kusubscribe Uhondo TV.